Muda mrefu hatujaonana eh? Sawa, mimi leo sio mwongeaji sana, lakini lengo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuhakikisha tunaleta zao jipya kwenye kiwanda cha filamu au kwenye kiwanda cha entertainment. Lengo langu kubwa leo kuja hapa kuhakikisha na muintroduce msanii mkali, msanii mwenye kipaji, msanii mwenye vocal nzuri na mwenye uwezo mkubwa sana ambaye anaweza kuja kuitoa Tanzania hapa ilipo na kuisogeza mbele zaidi kimuziki na sanaa kwa ujumla. Huyu msanii anaitwa Ngoma, ni huyu hapa ambaye nipo naye hapa. Lakini pia leo tuna introduce video kali ambayo imefanywa chini ya director mkubwa sana Anskana. Lakini pia mimi humo nimeshiriki kama video king ambaye nimeshikia na video queen Nelly Kamwelu.
Mary Kamwelu.
Lakini pia ni video ya kipekee sana, ina tofauti mkubwa na video zote ambazo zimefanyika Tanzania. Lengo ni kuambia Watanzania kuanzia sasa tunapoongea, hii video inapatikana kwenye mitandao yote, au unaweza kustream YouTube na streaming sehemu zingine zote ambazo unaweza kuipata video hii. Video inaitwa Sawa na msanii anaitwa Official Ngoma. Kwa hiyo popote ulipo kuanzia sasa unaweza kusubscribe na kustream kuweza kuiangalia hiyo video na kutia comment yako pale.
Kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwa kuweza kufika. Nyinyi ndio mnasababisha biashara hii ya mziki inakuwa. Kwa namna moja au nyingine, nikiwa kama artist bado mchanga na kuweza kuitika uitiko huu, inaonyesha ni kwamba mnasapoti kiasi kikubwa biashara ya mziki. Nasema asanteni sana. Na kingine, kama alivyosema kakaangu hapa mkurugenzi Duma, mimi sitaongea sana kwa sababu mengi kashayaongea. Ya wimbo unaitwa Sawa, mimi artist naitwa Ngoma, Official Ngoma. Management yangu inaitwa Ngoma Empire, ndio inasimamia shughuli zangu. Kiukweli imekuwa kama bahati kwangu kufika hapa. Nimetokea kwenye hustling nyingi, nimepata tabu sana, maisha yangu yalikuwa mitihani ni mingi sana nimekutana nayo katika kukikuza kipaji changu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mpaka hapa nilipofika, namshukuru sana Mwenyezi Mungu na watu wote ambao wamenisupport kufika hapa, na bado nahitaji support na kwenu nyinyi pia waandishi, hata na Watanzania wote kwa ujumla waweze kunipokea. Kama alivyosema brother, kazi ishafika, ipo kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia YouTube ukiandika Official Ngoma itakuja pale akaunti yangu, utakutana na mzigo. Lakini pia ukiingia Instagram unaandika Official Ngoma, usiache space, andika Official Ngoma TZ, inakuja akaunti yangu, unakutana na vitu vingi. Na akaunti nyingine zipo kama Boom Prayer na nini, nyimbo imekwenda kote huko, Audiomack na kadhalika. Wasanii wengi ambao wamefanikiwa walitoka. Ukiona msanii anatoka kwenye record label anaenda kwenye label nyingine, uhalisia tu anaona ameshakuwa mkubwa, anataka akaanzishe cha kwake, si ndio? Watu waliangalia hilo pia, wakasema ili huyu msanii wetu akiwa mkubwa asitoke akaenda kuanzisha cha kwake, bora tumpe cha kwake kabisa. Ndio maana ya Ngoma Empire. Kwa kama nitatoka nikaondoka Ngoma Empire, ujue kwamba nimeacha cha kwangu nikaenda kusupport cha mwingine, kitu ambacho hakitowezekana. Msanii anaitwa Ngoma na kampuni inaitwa Ngoma Empire. Kampuni management ilikaa si chini ya watu 30, walikaa wakasema, wewe msanii wetu ndio tunayekupeleka katika bidhaa, wewe ni bidhaa yetu, na kama tutafungua kitu kimoja cha wote ambacho wewe ndio umetukusanya, basi tunaomba wewe ndio uwe mwakilishi kabisa moja kwa moja. Mwanzo nilihisi kama itakuwa jukumu zito sana amenipa, lakini baadaye nikasema mwanaume nimezaliwa, ukipewa majukumu yapokee, upambana nayo. Kwa hiyo kuwepo pale Ngoma Empire ni kwa sababu ya msanii mwenyewe Ngoma, na watu walisema jambo ni la kwako, kwa hiyo tutataka tukupeleke wewe, Uende pamoja na record label yako. Wasanii wengi wachanga wanaokuja wana changamoto ya hicho kitu. Anaenda yeye msanii anajulikana, lakini nyuma hana chochote. Kwa hiyo kidogo sisi tulisema tuje na mtazamo tofauti kidogo katika kunitambulisha mimi. Wakasema tutaweka Ngoma Empire na msanii ataitwa Ngoma. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa namna moja au nyingine naweza nikasema walinikabidhi usiho au ukurugenzi kuanzia hapo. Lengo letu ni kwamba Ngoma aende atengeneze njia na wengineo ambao wanahitaji kusapotiwa waje wasapotiwe. Kwa hiyo ni biashara ambayo inaenda kuanzisha biashara nyingine zitakazokuja. Hilo ni lengo kabisa ambalo lipo, kusapoti wasanii wengine. Ni lazima tuongeze wasanii Ngoma Empire. Kukaa kwenye mainstream muda mrefu kwanza kunahitaji jitihada binafsi, lazima ufanye kazi sana. Lakini pia lazima uheshimu watu waliokufikisha sehemu fulani. Lakini pia lazima uhakikishe mashabiki zako wanapata kile kitu wanachotaka kutoka kwako kwa wakati. Nalifahamu hilo na nakuahidi kabisa nimejipanga kuweza kulitimiza hili jambo na nenda kuweza kushindana. Maana huu biashara sasa hivi imekuwa ni ushindani. Jua kabisa unavotoa track kuna watu wengine kibao wametoa it. Kwa hiyo ni ushindani. Nikutoe hofu, watu wakae mkawakula. Nimejipanga, niko vizuri. Niko vizuri kama alivyosema kiongozi baba yangu, tuna nyimbo nyingi mno. Nyimbo nyingi mno ambazo zisizopungua hata 100 zipo tu. Kwa hiyo hatuna shaka juu ya hilo.
Cha kwanza kabisa tumeangalia kwenye kutengeneza audio. Audio imekuwa nzuri, uandishi ni mzuri. Lakini cha pili tumefanya video kali na director mkubwa sana, nimerudia mwanzo nilisema fanya skana. Lakini la tatu, sasa hivi mziki hauna mwenyewe. Ni watoe tu hofu, hata wale ambao wapo nyumbani kwao wana ndoto za kuwa wasanii wakubwa, mziki hauna mwenyewe. Juhudi zako, kujituma kwako na kufanya kitu kizuri kinapokelewa. Tumetoka kwenye dhana ile kwa huyu katoka lebo fulani, huyu katoka sehemu fulani. Sasa hivi mtu anatoa ngoma YouTube na inaenda. Ana haja hata promotion radio fulani sio apige au mtu fulani apige. Kwa hiyo ni watoe hofu tu. Ngoma anafanya mziki mzuri na ndio maana nipo hapa kumsupport. Mimi simsupport mtu boya hata siku moja. Kwa hiyo niko hapa kusupport kitu kizuri. Lakini pia nililetewa audio, nilisikiliza kabla ya kushiriki kwenye video, na kwenye video mimi mwenyewe nipo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sio kitu ambacho tumebahatisha bahatisha baki kimeungwa ungwa labda kuanzia video labda audio, kila kitu kipo very very unique.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.